Hapa ndipo tutakapoondokea katika darsa yetu ya leo kwa muda mchache ambao tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu atupe utulivu. Kuna watu wanamuona mwanamke ni kama kiatu, lakini hakika ya mambo wasingemuona mwanamke ni kama kiatu isipokuwa wenyewe ni sawasawa na miguu. Lakini kuna watu ambao akramul mar'a, na Mtume alituhusia ma akramahunna illa karimun wama ahanahunna illa laim. Kisha Mtume alisema katika hadithi, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu, mtu mzuri wenu ni yule mzuri kwa mke wake, mzuri kwa watu wake, na mimi Muhammad ni mzuri kwa watu wangu na wake zangu. Niaminini ndugu zangu, kuna baadhi ya sisi ni wazuri sana tukiwa nje nje huko, lakini tukirudi nyumbani majanga, matatizo. Watu pale nyumbani wanaomba dua, huyu atatoka saa ngapi tupumzike? Wanakuombea utoke angalau kuwe shwari, lakini nje nje huko una vimada kila kona, tena wote wameneemeka na wewe maneno yako mazuri. Unaweza kuona mtu aongei, lakini kumbe ni mshairi mzuri kwa kimada chake. Tabasamu lote anamalizia huko, akirudi nyumbani uso wajiwe vile vile kwa mke wake. Lakini hao ni watu ambao leo wanaweza wakapata dawa kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Almar'atu katajin, mwanamke ni kama taji, kama mfano wa taji lilokuwa juu ya kichwa cha mfalme. Liman yara nafsahu malikan, mfano anayejiona mfalme. Malikan, liman yara nafsahu malikan, mtu anayejiona yeye ni mfalme, basi mfalme taji lake ni mwanamke. Ndio maana katika Suratu Rum aya nambari 21, audhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, an khalaqa lakum, ni kule kukuumbieni nyie wanaume, lakum, nyinyi wanaume, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwaja, wenzenu. Azwaja ni tafsiri nzuri ninayoipenda, wenzenu, manake zauj mwenzako, mke wako, partner of life, mwenzako, sharikatu hayatik, mshirika wa maisha yako. Na zauja ni kitu kikubwa sana. Hapa mimi ninayeongea, hiki kipaza sauti kina zaujani, kuna jike na dume hapa, ndio maana kila mmoja ananisikia. Bila ya kupatikana jike na dume hilo tusingesikilizana hapa. Ni tabiatul haya, kupatikana jike na dume. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu ameumba jike na dume. Hata vile viatu vilivyotajwa, asiyekuwa na insafu akafananisha mwanamke na kiatu, pia katika viatu kuna jike na dume. Na laitani mtu atakuwa atavaa kimoja tu kiatu, sasa hivi tutambadilisha jina, tutamuita mwenda wazimu. Navaa kiatu kimoja uone huko barabarani unatembea na kiatu kimoja tu, hakutokuwa shwari mpaka uvae na kingine. Cha ajabu ni kwamba leo ulimwengu unapiga kelele na wako tayari kukuwekea vikwazo kama hutokubaliana na dhana ya dume na dume kuwa pamoja na jike na jike kuwa pamoja, ndoa za jinsia moja.
Wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana, wanabadilisha ile nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema min anfusikum azwaja, alituchagulia kilima ambacho kinaendana na tabia, na hakusema min anfusikum imraa, kamtaja mwanamke. Mwanamke ni mwanamke, ndio anaitwa mraa. Lakini pahala pote Mwenyezi Mungu alipotaka kumtaja mwanamke mwenye sifa maalum, aliyeolewa, anayeleta sakina, anayeleta furaha, anayeleta huruma katika ndoa, amepewa jina la zauji, na zauji ndio jina analopewa mwanamme na mwanamke. Zaujun ni mwanamme na zaujun ni mwanamke, hakuna tofauti kati ya wawili hao katika musamma, katika jina zauji. Kila mmoja ni zauju wa mwenzake. Mwanamke ni zaujun na mwanamme ni zauju. Hii kuja kubadilisha zaujun wa zauja ili kuwe kuna tofauti. Ulama ulfaraid, wanachuoni wa ilmu ya mirath, wakasema kwamba ili tupate kuweka haki zote katika mahala pake, lazima tuseme kuna zaujun na zaujatun. Lakini ukienda katika ulama ulhadith wakisema an ummi lmuminina Aisha zauji nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi imesimuliwa na Bibi Aisha mke wa Mtume, lakini zauji nabii, hausemi zaujati nabii. Sasa hii zauja ni kauli ya ulama ulfiqhi au almawarith alfaraid, wakisema lizauji nisfun. Sasa ukija ukisema tena lizauji thumunun, unakuwa unakoroga kidogo na watu wengine hawatakufahamu. Kwa hiyo ili kupate kuwa kuna tofauti kidogo, lizauji kadha wa lizaujati, ikaja ile taa marbut ili ipate kuwa tofauti kati ya mke na mume. Lakini dhana ya kauli zauji ni kwa wote wawili. Ndio maana mwanamke akisema nimeoa hasemi nimeolewa kwa lugha ya Kiarabu, anasema tazawajtu. Tazawajtu maana yake nini? Nimeolewa. Sisi tutatafsiri hivyo, lakini yeye maana nini? Nimeoa. Yeye amekuoa wewe na wewe umemuoa yeye, mmeoana, mmeoana, hakuna aliyeolewa hapo, nyote mmeoana. Sisi ndio huwa tunasema nimekuzawij au umenizawij, lakini nyote mmeoana kwa sababu mnahitajiana, na tabiatul haya lazima jike na dume wawe pamoja ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Naam, kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wanawake nyinyi wanaume, litaskunu ilaiha, ili mtulie kwao. Falmar'atu masdaru sakina, lile jungu lile transformer ya utulivu, kumbe ni mwanamke. Mwanamme awe na kila kitu katika hii dunia, lakini asiwe na mke, bado hajakipata kinachotuliza roho yake. Masdaru sakina almar'a, mwanamke. Mwanamke ndo jungu kuu la utulivu. Bila wao sijui ingekuwaje katika hii dunia. Ndo mzungu mmoja aliwahi kusema we can't live without them, we can't live with them. Yote yote yanawezekana, hatuwezi kuishi bila ya wao na hatuwezi kuishi nao. Yote yote yanawezekana, hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila ya wao. Sasa huyu mwanamke kuna mambo matatu, huyu zauji, lakini zauji namzungumzia zauji, ana mambo matatu mazuri, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kunapatikana mambo matatu, nguzo tatu, nazo ndo arkan ambazo zinaweza zikaisimamisha nyumba ikatulia. Na nyumba yangu au yako kama haina nguzo tatu hizi, ndugu yangu, kazitafute ziwepo katika nyumba yako: sukun, rahma, mawadda, utulivu na huruma na mapenzi ya kweli. Mambo matatu hayo kwa kila aliyeoa, naomba afanye research katika nyumba yake. Utulivu upo haupo?
Ukiona haupo ujue huna zauji, una mraa. Mapenzi yapo hayapo, ujue hakuna zauji, kuna mraa. Huruma ipo au haipo? Lazima kuna vitu vitatu: huruma na huruma. Utaweza kuona mara nyingine mwanamme anampikia mkewe, anampikia mkewe. Kwa nini? Nimefika nimemuona maskini huko anapiga deki, huko anafagia, huko nini, nimeona lazima niingie na mimi jikoni nianze kupika. Wanaume wenzako akikuona anasema jamaa kesha habari yake, anapika sasa hivi, bado kukosha vyombo na kutandika tandika kitanda. Kumbe una huruma na mkeo. Na wengi watakushangaa kwa sababu moyo wako umepata mafunzo maalum, huruma. Basi vitu vitatu hivi ndivyo vinavyomfanya mtu akawa zauja: huruma, mapenzi na utulivu. Ikikosekana mwite mraa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika Suratu Nisa, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hakusema wa khalaqa minha imraataha, zawjaha, kwa sababu kulikuwa kuna kila kilichowafanya wawe mke na mume. Mapenzi yalikuwepo, utulivu ulikuwepo, na kila kitu kizuri kilikuwepo katika nyumba ya baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Hayo mambo yote yalikuwa mazuri kabisa. Alitulia baba yetu kwa mama yetu Hawa na mama yetu akatulia, litaskunu, ile sakanul haqiqi ikapatikana, litaskunu ilaiha zawjaha. Lakini angalia, zipo ndoa katika Qur'ani zimesimuliwa, lakini kilima cha zauj kimeondolewa. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, hakusema zawjata fir'aun, kwa sababu kuna hizi shurti tatu au manguzo tatu tulizozitaja, lam tatawaffar, hazipo. Kwanza Firaun huyu ukienda kama ightisab, kama kubaka, na kuna ikhtilat din. Kwanza huyu aqida ni munharif, ana rabbukumul a'la, na yule mwenzake hata akiwa ni mu'mina Asia, lakini mume upande wa huku kuna kigezo hakikukamilika, kwa hiyo hakukuwa na sifa ile ya zaujia hasa. Ndio maana Allah akasema imraata Firaun, kwa sababu khalal ilikuwa upande wa mwanamume. Hawa wajuu wake hapa katika aya zilizotajwa, wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imraata Nuh wa imraata Lut. Hakusema zaujata Nuh au zaujata Lut, kwa sababu pia kulikuwa kuna khalal katika ndoa yao. Wanawake hawa walikuwa hawako sawa katika kufanya kazi juu ya risala ya waume zao, walifanya khiana kubwa sana. Kilima cha zaujia kikapokonywa kule, wakawa ni wanawake tu. Sasa ukija katika suala la Nabii Zakaria, pia alitajwa mkewe kwa neno hilo hilo, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Kwa nini hapa ameitwa zauj na katika suratu Maryam hakuitwa zauj? Kaf haya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Akasemaje? Rabbi habli rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati wa kanat zawjati aqiran fahabli min ladunka wali wa kanat imra'ati aqira, samaha imra'ati, akusema zawjati, kwa sababu pia wanasema ulama waliotuletea bahthi hii kwamba kulikuwa kuna khalal, huyu mwanamke alikuwa hazai, ni mgumba, ni tasa. Pia kukiwa na khalal tabii, hata sio tauhid wala si kiimani, ni khalal ya kule ilikuwa ni ya imani na tauhid. Inawezekana khalal hii ni ya kimaumbile au khalal ya khuluqi, badhi'atul lisan, kama ilivyokuja katika suratu Ala Imran, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Hakusema zawjatu Imran.
Yule alikuwa pia hazai, ni mgumba, ni tasa. Kilima cha zauj kina maana pana, refu, tukufu, kubwa. Tukifika hapa tunajiuliza, mimi na wewe nyumbani una zauj au una mraa? Hilo swali usinijibu, utajibu mwenyewe kama una zauja au una mraa. Sasa mraa ni yule ambaye tumemzungumzia. Sasa sisi tunataka tumzungumzie zauji, na Mtume saa sallam ametuhimiza sana, na hasa vijana, na wengi wako hapa, ya mashara shabab man istataa minkum albaata falyatazawwaj innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Vijana, vijana, Mtume anaongea na vijana. Kama mtu ameweza kuface baadhi ya majukumu katika ndoa, haraka aoe. Kama hawezi, basi ajikinge kwa kufunga saumu zile za sunna ambazo zimetangazwa. Hiyo itakuwa kinga kwake, kwa sababu ulimwengu umejaa mambo mengi, na miongoni mwa hayo mambo mengi ni fitna za wanawake. Na Mtume ametuelekeza, anasema idha raa ahadukum almar'a, akiona uko njiani, faajabatha, akapendezwa naye, falyaud ila ahlihi, arudi nyumbani haraka, fa inna ma'aha mithlu alladhi ma'aha, kile kilichokuwa amekiona kule amekipendeza nacho nyumbani atapata vile vile. Sasa msiba mkubwa unakuwa kwa wale waliokuwa hawana wake, watarudi wapi kukipata kile ambacho kimembabaisha? Sasa hao ndio watarudi pahala ambapo sio pazuri. Kuna mmoja anasema ana la atazawaj lakinnani sharikun likulli man yatazawaj, mi sioi lakini kila anayeoa itakuwa mke wetu sote, huyo huyo tutashirikiana. Na mwingine kusema maadamu maziwa ninapata sina haja ya kufuga ng'ombe, maana hawa ni wazinifu. Maadamu wanapata wanawake wanaojiuza, kwa nini ajitafutie tabu na mashaka ya kwenda kutafuta mke, atoe mahari, mahari yenyewe ghali, aje amlishe na majukumu mbalimbali. Na nikawasikia makhabithi wengine wanasema bwana, ilikuwa wana wanaume kwa wanaume itakuwa nzuri sana, kwa sababu hata kiuchumi itaanza kumfungia mtu mambo mengine, maana atakuwa anatoka tu anavaa jinsi yako na suruali yako, huna haja ya kukata kanga wala huna haja ya kutafuta sidiria. Maluni mmoja unapigia makofi hayo. Sisi tukifika hapo tunatarajia rehema za Mungu zishuke. Matatizo makubwa ulimwengu huu umejitakia, lakini si ulimwengu. Imam Shafi anasema naibu zamanana wala aibu fina walaysa lizamanina aibun siwana. Sisi tunautukana wakati bure, wala wakati hauna makosa. Makosa tunayo sisi tunaotaka kuoana waume na waume. Wakati una makosa gani? Wanahju dha zamani min ghairi jurmin walau nataqa zamanu lahajana. Huu wakati ungekuwa unaweza kuzungumza ungetusuta, ungetuambia nyinyi matatizo yenu wenyewe mnaanza kunitukana mimi, mimi sina matatizo. Naam. Basi ndugu zangu, mke anayeitwa zauja ndiye tunayemtafuta, sio mujarrad mraa, sio mujarrad mraa. Kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu ametuambia, nimekuumbieni kutokamana na nafsi zenu azwaja. Sayyiduna Zakaria aliposema wakanat imraati aqira, kule amekwenda kusema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Lile tatizo lilipoondoka, si unaona Allah anasema wa aslahna, tukamtengezea. Aslahna, hali ilikuwa vile, tukaitengeza ikaja hali nzuri. Sasa akaitwa zauji, wa aslahna lahu zauja, tukamtengezea. Yaani matatizo yote yakawa hayapo tena, na ndio maana baadaye akazaa, kampata Yahya kutoka mana. Kwa hiyo zauj ni mtu mwingine ambaye kutakuwa na mambo matatu haya mazuri ya utulivu na huruma na upendo wa kweli. Asiyempenda mkewe Anamdhulumu, na mke asiyempenda mumewe anamdhulumu, kwa sababu hii ni ruknun min arkani dhalika albayt, ambayo lazima itatulia kwa kupatikana nguzo tatu hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa arwaul amthila katika hayo, arwaul amthila. Amempenda Bibi Khadija mapenzi ya kweli, asha maaha aishatan radiyatan la tasmau fiha laghiya, mpaka miaka 25 yote yaliyoishi na mke wake huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusajili ghadhab zozote na makero yoyote, na vitabu vya sira vinatuonyesha kwamba ahabbaha kulla alhub. Mpaka kuna kipindi Bibi Aisha akaona wivu, na ni kitu cha maumbile, anasema hata tukichinja mbuzi Mtume bado anataja, anasema chukueni baadhi ya nyama mpelekeni kwa shoga zake Khadija, pelekeni. Ameshakufa zamani ya Rasulullah, kizere huyu utaacha lini kumtaja? Anasema ni kizere, ahmaru shadaqain, midomo yake imeshakauka. Mungu amekupa chuma kimoja, anaitwa Aisha binti Abi Bakri, mdogo mdogo, bado tu ana nafasi huyu kutajwa tajwa tu kila wakati. Wanawake hao wanapokuwa na wivu, ambao leo wanasoma, wanasomesha, wanasali, wanafunga, ikifika pahala pa kuoa mke wa pili, hapo vitabu vyote vitasahauliwa na mashungi yote yatatupwa. Hujaona la kufanya isipokuwa hilo. Mmoja alikuja kumwambia mke wake, mke wangu, laqad asdara alhakimu hukman, kiongozi wa mji ametoa hukumu, anasema sayaqta'u raqabata kulli man lam yatazawwaj bithaniya, kila ambaye haoi mke wa pili atakatwa shingo. Mke wangu, umesikia habari hizo? Kila alokuwa haoi wa pili anakatwa shingo. Mwanamke akamwambiaje? Hani'an laka shahada ya zauji, mume wangu, congratulation, unakufa shahidi. Alifikiri atahurumiwa toba, mume wangu kaoe haraka, kwa sababu hakimu atakata kichwa chako. Kaambiwa bora utakufa shahidi, nipe mkono, hongera. Msije mkataraji itakuwa tu hivi, bwana, mimi naenda kuoa mke wa pili. Haya, nenda. Na huyo atakayejizatiti huyo ni zauja wa kweli, sio mraha. Lakini hawa mraha tuliokuwa nao sisi wanashukuru misikitini, wanasema alhamdulillah. Mimi nashukuru sana mume wangu mwaka wa 20 hajaoa mke wa pili, nashukuru. Lakini anaye mwanamke kule Kisauni, anaye mwanamke wake, lakini alhamdulillah mpaka leo hajamuoa, nashukuru, alhamdulillah, anashukuru. Wengine wanasema mimi nawajua sawa wanawake zake kila pahala anao, lakini nashukuru sana kwamba hajawaoa. Si anakwenda tu huko, akirudi usiku yuko naye mwenyewe, hajaoa, alhamdulillah, alhamdulillah. Anashukuru mumewe anazini, anashukuru mumewe ana vimada kila pembe, anasema alhamdulillah kwa sababu hajaoa mke wa pili. Haya ni matatizo ambayo mama zetu, wake zetu nao wanayo vile vile.